Zaidi ya habari.
Mpenzi mtazamaji, ikiwa ni Jumatatu tulivu ya Agosti 19 mwaka 2024, ni kualike katika siku bora kabisa kuziangazia taarifa kadha wa kadha ambazo tumekuandalia za kimichezo zaidi. Langu jina ni George Shirati, na kubwa zaidi ambazo tumekuandalia ni pamoja na Young Africans yaoga manoti ya Rais Samia ni baada ya kuvuna takriban shilingi milioni 20 katika mchezo mmoja dhidi ya Vital'O ya Burundi. Lakini pia tutaangazia ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, Simba Sport Club yaikandamizia msumari mzito Tabora United ya goli 3-0. Lakini pia tutaangazia pia na mchezo wa Azam FC dhidi ya APR kutokea Rwanda pale ambao ulichezwa jana katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Hayo na mengine yote, lakini tutaangazia na ligi kuu ya England EPL ambayo imeendelea kutimua vumbi weekend hii, tukianzia Ijumaa ambapo Manchester United alifanikiwa kupata ushindi mwembamba wa goli 1-0 dhidi ya Fulham. Karibu katika Sport Vibe, langu jina ni George Shirati, lakini pia unaweza kutembelea kurasa zetu za kimitandao Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama MPoint TZ. Tuanzie na taarifa ya kwanza ambayo tuko nayo ni kuhusiana na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans akimkaribisha Vital'O ya Burundi. Young Africans alifanikiwa kushinda kwa bao 4-0 dhidi ya Vital'O. Mabao ya Young Africans yalifungwa na Prince Dube katika dakika ya 6, Clatous Chota Chama katika dakika ya 68, lakini pia Clement Mzize katika dakika ya 74 na Aziz Stefan Ki katika dakika ya 90 kwa mkwaju wa penalty. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam.
Pasi Dube! Serious uwanja huu, kila nyasi inapitishwa mali katika njia ile. Stefan imekula chuma, imerejea pili, inajaa ndani ya kamba. Clatous Chota Chama anafungua kurasa ya mabao. Nusu kwa nusu, Clement Mzize, Mzize, what a goal! Bao halina makando kando, halina mashaka. Nyanyua high table, anaonyanyua mashabiki wa Young Africans. Vital'O, kikombe kimewakuta, kikombe kimewafikia na wana kinywa cha kichungu, lakini ndio dawa. Clement Mzize, hesabu kali kabisa. Stefan ni msukamba, guu la kushoto lenye nguvu kweli kweli, golikipa.
Haya, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam, Young Africans akiwa mgeni huku Vital'O ya Burundi ikiwa ndio mwenyeji wa mchezo huo. Mchezo wa duru ya pili utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Young Africans yeye atamkaribisha Vital'O akiwa kama mgeni. Tuachane sasa na taarifa hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, tuangazie ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara ya NBC ambayo imezidi kutimua vumbi katika viwanja kadha wa kadha hapa nchini Tanzania. Simba Sport Club alishuka dimbani kumkaribisha Tabora United katika uwanja wa KMC uliopo Mwenge jijini Dar es Salaam na kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Mabao ya Simba yamewekwa kimiani na Che Fondoh Malone katika dakika ya 14, huku Valentino Mashaka akikwamisha mkwaju wa pili katika dakika ya 69 na Awesu Awesu akimalizia hatma ya magoli hayo katika dakika ya 90. Tuangalie mambo yalivyokuwa wanalunyasi wakitakata katika uwanja wa KMC pale Mwenge, Dar es Salaam.
Na Che Fondoh Malone, cross nzuri kabisa baada ya mpira wa kona ya Jean Charles Ahoua inamkuta Che Fondoh Malone akienda juu akimpimia mbali sana goalkeeper. Katika ngo nyingine kule, Valentino Mashaka, Mashaka, kama ulidhani jina lake pengine linasadifu kuwa yeye na Mashaka, ni tofauti kabisa. Ni super sub Valentino Mashaka, striker wa zamani wa Geita Gold, anaunyanyua uwanja wa KMC Complex. Mashabiki wa Simba wanafurahi. KMC Wanda, bigi wa Simba Ni shangwe, nderemo na vifijo. Shangwe ni kutoka Mwenge, Dar es Salaam. Anamshukuru Mwenyezi Mungu pale Valentino Mashaka akifungua ukurasa wa magoli ndani ya Simba, akienda kambani kwa mara ya kwanza. Dr. Hamis Mohamed akifurahi, Stephane Aziz Ki anasema nani yule? Simba anafurahi. Sweet cross tamu kweli kweli, cross ice cream inamkuta Mashaka. Mashaka Valentino anakwenda juu, anakandamiza bao safi kabisa, msumari unakwenda kambani, bomba inatulia. Haruna Mandanda anashangaa kwenda juu kabisa, anafurahia.
Mara baada ya mchezo huo kukamilika, Simba Sport Club katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara yuko katika nafasi ya kwanza akiwa na pointi 3, Singida Black Stars wakiwa nao nafasi ya pili na pointi 3, Mashujaa wakiwa katika nafasi ya tatu, nafasi ya nne Pamba Jiji, nafasi ya tano Tanzania Prison, sita Azam FC, saba Coastal Union, nane Fountain Gate, lakini nafasi ya tisa ni JKT Tanzania, Kagera Sugar nafasi ya 10, KMC nafasi ya 11, Namungo Football Club nafasi ya 12, Young Africans nafasi ya 13, Dodoma Jiji 14, Ken Gold nafasi ya 15 na Tabora United nafasi ya 16, huku Young Africans yeye bado akiwa hajacheza mchezo wote wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ya NBC. Tuangazie mchezo mwingine wa klabu bingwa barani Afrika. Azam FC aliwaalika APR kutokea Rwanda na Azam FC kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, bao lililofungwa katika dakika ya 56 kwa mkwaju wa penalty na Jhonier Blanco kutokana na Faisal Salum Abdallah kufanyiwa madhambi katika eneo la hatari. Hapo mambo yalivyokuwa, tutazame mambo yalivyokuwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Azam FC wakiibuka na ushindi wa goli 1-0 ambako mchezo wa marudiano utapigwa kule mjini Kigali nchini Rwanda.
Kwenda kupokea Jibril Sila. Sila Jibril anatengeneza mpango, anacheza na Faisal Salum Abdallah, Fei Toto, mwamuzi anaifunika kati, yani hapa ni mkwaju penalty wanapata Azam. Anasababisha hatari ndani ya boksi ya 18. Alikwenda kuweka mguu kumfanyia madhambi ya Maksudi Claude Niyomugabo ambaye ndiye nahodha, akamweka chini Fei Toto, yamemkuta. Jhonier Blanco! Uno, dos, treta, hala Azam FC. Bendera ya Azam FC inapepea sambamba na bendera ya taifa. Bendera ya taifa la Tanzania inapepea kwa nguvu ndani ya Azam Complex. Jhonier Blanco, mwamba kutoka Colombia, anamuuza golikipa Pavel Ndzila, golikipa bora kabisa huyu wa ligi ya Rwanda, lakini amepotea katika hili.
Mtazamaji, nafikiri umeweza kupata taarifa kadha wa kadha ambazo zimejiri hapa nyumbani Tanzania. Tuelekee sasa kimataifa, tuangazie michezo kadha wa kadha ambazo imepigwa ya ligi kuu ya England EPL. Siku ya Ijumaa, Manchester United alimkaribisha Fulham na Man United akaibuka na ushindi wa goli 1-0. Bao la Joshua Zirkzee katika dakika ya 87 na kupelekea Man United kuibuka na ushindi. Lakini pia Ipswich Town walimkaribisha Liverpool na Liverpool kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Magoli ya Diogo Jota katika dakika ya 60, lakini pia na Mohamed Salah katika dakika ya 65. Arsenal wao walikuwa wenyeji wakamkaribisha Wolves na Arsenal kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Mabao ya Kai Havertz katika dakika ya 25 na Bukayo Saka kutimiza mkwaju wa pili katika dakika ya 74. Newcastle United walimwalika Southampton na Newcastle kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Chelsea wao walikuwa wenyeji wakamkaribisha Manchester City na City kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Mabao ya City yalifungwa na Erling Haaland katika dakika ya 18, lakini pia na Mateo Kovacic katika dakika ya 84.
Leo michuano hiyo ya ligi kuu ya soka ya England itaendelea ambapo Leicester City watamkaribisha Tottenham na mchezo huu utapigwa mishale ya saa 4 kwa saa za Afrika ya Mashariki, saa 4 usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na mara tu baada ya michezo hiyo kukamilika wikendi hii, msimamo wa ligi kuu ya England unaonekana kama ilivyo: Brighton wakiwa nafasi ya kwanza, Arsenal wakishika nafasi ya pili, lakini pia Liverpool wakiwa katika nafasi ya tatu, Manchester City nafasi ya nne, Aston Villa katika nafasi ya tano, Brentford wakiwa nafasi ya sita, Manchester United nafasi ya saba, lakini pia Newcastle United wakiwa nafasi ya nane, Bournemouth wakiwa nafasi ya tisa na Nottingham Forest wakiwa nafasi ya 10, Leicester City wakiwa nafasi ya 11, lakini pia Tottenham wakiwa nafasi ya 12, Crystal Palace wakiwa nafasi ya 13 na West Ham United wakiwa nafasi ya 14. Hizo ndizo taarifa nilizokuandalia katika siku hii ya leo. Langu jina ni George Shilati. Endelea kutufuatilia katika kurasa mbalimbali na tovuti ya www.npoint.co.tz. Bila shaka nafikiri umeweza kupata taarifa kadha wa kadha ambazo nimekuandalia katika mchana huu wa leo. Nikukaribisha kesho tena ndani ya Sport Vibe. Endelea kufuatilia nPoint, kituo bora cha matangazo.